Tuendeleeni kumuunga mkono mbunge huyu wa jimbo la Wete. Mimi namtambua sana ndugu yangu, kama alivyosema, mie mgeni Hatibu Yahya ni mtoto niliyezaliwa Wete Kipangani, hospitali ya Wete, nikasoma Wete, nilianza Miti Ulaya nikamalizia Utaani, bahati nzuri nikaolewa Wete. Kwa hiyo ni mwana wa Wete na nikawa mkuu wa wilaya Wete. Kwa hiyo ndugu yangu Amuri namfahamu sana. Alisema hapa kabla ya kupata huu bunge tayari ashacheza na vijana wa jimbo la Wete, na mimi nikiwa ni shahidi kipindi ambacho niko wilaya ya Micheweni, tulikuja tukakabidhi jezi nyingi sana kwenye vijana wa jimbo la Wete. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, jimbo la Wete hili kama lilivyo jimbo la Gando, jimbo la Kojani, na sisi Wete tutarajieni makubwa sana. Mheshimiwa mbunge oye! Niwaambie vile vile kwenye jimbo hili la Wete tunaendelea na kujitayarisha na kujenga kiwanja cha kufurahishia watoto. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Mheshimiwa mbunge ana mengi ambayo ameahidi, na natambua muungwana ni yule ambaye anatimiza ahadi. Mwenyekiti wangu bingwa alieleza kwa ufanisi kabisa namna ya kutimiza ahadi. Kwa hiyo niwaombe tumpeni mashirikiano, tuacheni zile kasumba, tuache kasumba, tuijenge Wete. Tumefahamiana hivyo? Na mimi mwenzenu nipo, ofisi za wilaya zipo, muda wowote, wakati wowote, palipo na changamoto ya maji, palipo na changamoto ya umeme, palipo na changamoto ya barabara, basi tutasaidiana kwa pamoja kuhakikisha maendeleo ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba yanapatikana, lakini pia maendeleo ya jimbo letu la Wete hili yanakuwa kwa kasi. Tunataka tuone mabadiliko ndani ya kipindi kifupi. Jana nilikuwa naye mheshimiwa mbunge kule, nilimwambia huyu ni simba dume, lakini na sasa Wete tumejaliwa kumpata na sisi simba dume ambaye ataweza kuunguruma na kufanya makubwa kwenye jimbo la Wete. Kwa hiyo wale vyama vingine, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, njooni tujengeni maendeleo. Ukifika muda wa siasa, basi kila mmoja atavaa rangi anayoitaka. Kwa sasa uchaguzi umemalizika, yaliyobakia ni nini? Maendeleo. Maendeleo oye! Mpeni mashirikiano kijana. Mwenye maneno maneno, niombe maneno tuyawache. Ofisi ya mbunge ni ofisi ya yote, ni ofisi ya watu wote, na mwenyewe alishasema hapa, na mimi nitasimamia kuhakikisha kwamba ofisi hii inatumika kwa wananchi wote wa jimbo la Wete. Tumeelewana hivyo eh? Kwa hiyo tuitumieni vizuri ofisi yetu hii ili tuweze kupata maendeleo zaidi.
Awali ya yote kwanza niseme kwamba kwanza napokea maelekezo niliopewa na mwenyekiti wa mkoa Kaskazini Pemba kwa niaba yake ambao ametoa mwenyekiti wetu wa UVCCM mkoa. Yale ni maelekezo kwamba ofisi hii chama kimenielekeza na napokea kwamba chama kimenielekeza ofisi hii isiende ikabagua, lakini mimi niseme maelekezo ya Chama cha Mapinduzi nimeyapokea. Mimi ni mbunge, nilitokana na Chama cha Mapinduzi, nikiahidi Chama cha Mapinduzi sitakiangusha, kwa sababu siko tayari kuona jimbo hili la Wete utendaji mbaya na miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka hapa Wete, miradi mikubwa yenye thamani kuharibiwa. Kwa hiyo niko tayari kuisemea na siko tayari, kwa sababu nikikaa kimya itakuwa nimeangusha Chama cha Mapinduzi, nimemwangusha rais wangu wa Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, nitakuwa nimeangusha serikali yangu. Siko tayari kuangusha serikali yangu, siko tayari kuhakikisha kwamba, siko tayari kuona Mheshimiwa Rais anasemwa kwa sababu maji hayatoki au utendaji wa hospitali au kitu chochote ambacho kipo katika jimbo la Wete. Siko tayari. Ofisi hii ya mbunge wa jimbo la Wete Haitakaa kimya, itahakikisha inaenda kuwasemea wananchi kila sehemu yenye kero. Hii sio ofisi ya mtu binafsi, hii ni ofisi ya wananchi, isipokuwa inatokana na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini ofisi hii ni wananchi. Ofisi hii itahudumiwa na Chama cha Mapinduzi, wanachama wa ACT, wanachama wa Chadema na ambao hawana chama wote watahudumiwa hapa katika ofisi hii ya mbunge wa jimbo la Wete. Hapo vipi? Mimi niseme kwamba katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba, Chama cha Mapinduzi tulitoa ahadi nyingi sana, na sasa hivi ni mashuhuda. Kesho Mheshimiwa Rais anakuja kuzindua hii barabara, lakini vile vile tulitoa ahadi Chama cha Mapinduzi kama chama, kama kitajenga hospitali, kitajenga bandari, itajenga barabara za ndani. Niwaambie mambo mazuri yanakuja ndani ya jimbo la Wete. Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru wananchi wa jimbo la Wete kwa kunichagua. Lakini kabla ya kuwashukuru nyinyi, nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu hicho ndio kilichoniteua kikanishusha kwa wananchi, na nyinyi wananchi ndio mkanichagua. Kwa hiyo nashukuru chama changu cha Mapinduzi kunichagua kuja kwenu, na pia vile vile nyinyi mkaniona pia nafaa kama kilivyoniona chama changu cha Mapinduzi nafaa, na nyinyi mkanichagua kwa imani zenu. Lakini vile vile ahadi jamani ni nyingi sana ambazo tulizopeana, au maombi ni mingi ambayo tumepeana. Muda bado hatujaanza bunge na kazi hatujaanza. Ninachowaomba wananchi wa jimbo la Wete, nitahakikisha tunaenda kutatua yale yote ambayo yalikuwa ni mkwamo wa muda mrefu katika jimbo la Wete. Nitaomba mwe na subra kwa sababu bunge hatujaanza, lakini niseme baada ya kufunguliwa bunge tarehe 27 mwezi huu nitahakikisha naenda kulisemea jimbo la Wete, lakini vile vile ninaenda kusemea matatizo ya vijana wenzangu, akina mama pamoja na wananchi wote kwa ujumla wa jimbo hili la Wete. Kwa hiyo niwaambie, huu ni mwanzo tu wa utekelezaji wa ahadi. Na nilisema kwamba hauwezi ukafanya jambo lolote bila kuwa na makazi. Uongo si uongo? Sasa tumefungua makazi ili